E-Newz.
Star muziki Q Chief ambaye sasa yupo chini ya bendi mpya ya QS Monda International ameeleza kuwa licha ya uzoefu wake katika muziki kwa miaka, amejiweka pembeni na jukumu la kuiongoza bendi hiyo, akijaribu kutumia wasanii na wadau mbalimbali kuwapa semina wasanii wenzake ambao watakuwa wakifanya nao kazi katika bendi. Akizungumzia uzoefu wake, Q Chief ambaye hivi karibuni alikuwa na utata kidogo na kiongozi wake QS Monda, baada ya kusuluhisha mambo, amesema kuwa kuishi na wanamuziki kunahitaji moyo sana, akiwa sasa amekishaweka mambo yake sawa tayari kwa kuendesha shughuli zake na bendi hiyo, jukumu ambalo atalifanya sambamba na safari yake kama solo artist.
Kiongozi sio mimi Q Chief, ila nimempa mtu madaraka nyuma wa wapigaji ili yeye atuongoze sisi, kwa maana kuishi na wanamuziki inahitaji moyo sana, hasa wa bendi, sababu unapojipa majukumu na mamlaka, basi ujue lawama nyingi za kuangalia wewe. Kwa hiyo mimi nimewachia wenyewe nyuma wajipange, kuna discipline master, kuna wasibu na kila kitu. Kabla ya kuanza, mimi nimekutana bendi nyingi sana zinafanya vizuri na ninaheshimu kila bendi ambayo inafanya vizuri hapa. Nikawapa mifano ya viongozi ambao wamekuwa wastamilivu. Nimewatafuta wadau wa muziki. Kila ninapofanya mazoezi najaribu kujiassociate na mtu mmoja, kujaribu kuangalia mapungufu yako wapi na nini tufanye.
Umenoga kati, oh yeah. Kati, macho yote kati, oh yeah. Pale kati, tumenoga kati, oh yeah. You're my light, I'm your shadow, let you go. I feel your
Nyota wa muziki Vanessa Mdee ameeleza kuwa ipo nafasi kubwa ya shughuli za hisani katika sanaa yake, japo si kwa kutangaza, akiamini kuwa hilo ni jukumu la kila mtu alijaliwa kuwa na ziada. Vanessa amesema kuwa anajiweka katika nafasi ya kufanya hivyo pia kutokana na imani yake, ikiwa hiyo ni sehemu ya maisha ya kila siku ya binadamu kusaidiana. Na haya ndio maneno ya Vanessa mwenyewe, ambapo E-Newz tulitaka kufahamu kutoka kwake ni nini nafasi ya shughuli za hisani katika shughuli zake za sanaa kwa ujumla.
I mean, huwa naamini kwamba charity inafanyika. Mimi nafanya charity bila hata kujitangaza. Naamini kwamba ni kitu ambacho lazima nifanye kama Mkristo na pamoja na kusaidia wale ambao hawana bahati ambao sisi tulizojaliwa nazo. Alafu ni moja ya sehemu ya kuchangia katika jamii na kujenga jamii. Pamoja mimi napenda kufanya hivyo. So it's an important part.
I'm never, never, never gonna let you go. Kwako sioni sisikii, tunang'aa wazi.
Nyota wa filamu kutoka kundi kongwe la Kaole ambalo limetengeneza misingi kwa waigizaji wengi maarufu wa sasa, nyama yao imeweka wazi kwa kundi hilo bado lipo, ingawa sasa wanaendesha shughuli zao pembeni kama kundi la Kaone, akiwa pia anajipanga kutokana na tamthilia mpya ya mwendelezo ambayo taarifa zake zaidi tutazitoa hivi karibuni kupitia hapa hapa EATV. Nyama yao amesema kuwa akishirikiana na baadhi ya wasanii wengine kutoka Kaole wanaendesha shughuli zao sasa kama Kaone, wakibadili jina kutokana na misingi ya kisheria, wakiwa kama kizazi kipya cha kundi hilo baada ya kizazi cha wasanii wa kongwe waanzilishi wa kundi la Kaole kupita.
Wale watu wa Kaole zamani wale, kina Mwogo Mchungu, kina Bista, kina Tea, kina Davina, tukaform kitu kingine kinaitwa Kaone. Still tunaendelea kufanya na mimi naendelea kufanya vitu vingine tofauti ambavyo vinadili na sanaa. Kwa sababu ile Kaole kama Kaole ya zamani ilikuwa imesajiliwa kisheria, kwa hiyo haikufa. Kaone na Kaole ni kitu kimoja, ni lugha tu tofauti. Kwa sababu Kaole umeongea kilugha.
Na maisha ya wasanii na maisha ya burudani. Tazama E-Newz, E-Newz, tazama E-Newz, E-Newz, tazama E-Newz. EastAfricaTV. Thank you, Rogers Lucas.
Siku poa sana, furahi day, tunamaliza wiki hivyo bonge moja la happy, na tunaanzia kule Nzega na Hala 5. Picha ya kwanza kutoka huyu hapa anaitwa Juma Michael mwanaharakati, anasema anatoa Hala 5 kwa Joshua Turuka, Stanley Mwani, Ima Sadala, Kasanga Mrisho, Mzalendo Dickson Marco, anakuambia Hala 5 forever.
It's me Bad Classic na pacha langu Rahma, mtoto mzuri kabisa huyo, anakuambia tuko pande za Moshi mjini. E-Newz tubamba tukaamua kuwapa hala 5 akina Mama Abra, Mama Rahma, Mobi Creator pamoja na wana wote ambao wanazijua hizi sura hapo, wacheki vizuri hapo, wanasema hala 5. Eli Kika hapa namaliza na kuambia na hapa hai mdogo wangu Neifat, dada yake Sandra, Odo, Ashura pamoja na wazazi wake, amemaliza na hala 5. enews@eatv.tv ndo anwani ambayo utatumia picha vile vile video safi kwa ajili ya Hala 5. Endelea kutazama EATV all the time. Enjoy your Friday. More Face Genius. Bye bye.
Okay, unaangalia E-Newz na Dominic Nyalifa. Yes. Hapana chezea. Wenye wanakuambia hivyo yani. Na wewe nakuulizaga